Of love came in.
Vyote ni vyakula tu, si mambo ya rohoni.
And all that is made. Those are not spiritual things.
Haleluya! Ndio leo ni vilio.
Hallelujah. That's why we have so many cries.
Shetani ameshindwa kwa jina.
The devil has been overcome in the name of Jesus.
Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
Damni Yesu.
Oh, mwa Yesu. Nguvu, nguvu. Kweli imo nguvu, nguvu. Ajabu damni Yesu. Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Msalaba. Kweli imo nguvu, nguvu. Damni. Oh, mwa Yesu. Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Kweli imo njia, njia, njia ya ajabu. Njia iko kwa Bwana Yesu. Moyo wako ujazwe neema. Msalabani. Kweli wataka kuacha kushinda yule mwovu, imo nguvu. Kweli wataka, haleluya, wataka kushinda yule mwovu, imo nguvu ya ajabu. Kweli wataka damu ya Yesu ina nguvu. Moyo wako ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula. Kweli tegemee, tegemee damu ya Yesu, yeye ndiye kiongozi. Kweli tegemee, ondoa makosa, tegemea damu ya Yesu, yeye ndiye kiongozi. Kweli tegemee, uondoa makosa, tegemea damu ya Yesu, yeye ndiye kweli furahi ya damu ya Yesu. Moyo wako ufanywe imara. Mhubiri mshirika, moyo wako ufanywe imara. Ukweli damu, oh damu ya Yesu, damu ya Yesu, safisha kabisa. Kweli kweli damu, haleluya, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ukweli damu, haleluya, damu ya Yesu, damu ya Yesu, safisha kabisa, ukweli damu, haleluya, damu ya Yesu, damu ya Yesu, safisha kabisa. Funge macho.
Let's close our eyes.
Paulo anasema hayo tutaweza Bwana akitujalia.
Paul says, we shall do all that if God enables us
Kuacha mafundisho ya kwanza, ushike elimu za giza,
to forsake the former teachings and take the doctrine of darkness,
uamini mafundisho yasiyo na maana, hata urudi kuchukia mafundisho yaliyokuokoa, kurudi tena kwa mafundisho ya kwanza.
believing in doctrines that are not important, and you hate the teaching that saved you. Getting back to the former doctrines,
Anasema hayo tutafanya Bwana akitujalia.
he says we will do if God wills.
Mwambie Bwana Yesu mchana wa leo, kama ni wewe umeacha mafundisho ya kwanza ya Mungu, maana moyo wako ulifanywa imara kwa vyakula,
Tell the Lord this afternoon, if it's you who has forsaken the former teachings, because your heart was established in meat,
umerudi kuwa mke wa vita nyumbani, mume usiyependa mke, mwana usiyeheshimu wazazi, msichana asiyeheshimu wazazi.
you've gone being a fighter at home, a husband doesn't love your wife, a child that doesn't honor the parents, a girl who doesn't honor the parents, and you're taught this word, and you saw the miracle.
Na ulifundishwa neno hili hata ukaona muujiza huu. Leo umerudi kwa dhambi, Anasema kurudi tena, hayo tutafanya Bwana akitujalia.
Today you've gone back to sin. He says, going back again, we will do it if God wills.
Na ni kwa sababu moyo wako ulifika mahali ukafanywa imara kwa vyakula, si kwa neema.
And it's because your heart got to a point and it was established in meat and not grace.
Neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote inatufundisha kukataa dhambi
The grace that saves all men teaches us to forsake sin
na kupenda kweli.
and loving the truth.
Umwambie Mungu mchana wa leo, Yesu Kristo, unisamehe, uniokoe.
Tell the Lord this afternoon, oh Jesus Christ, forgive and save me.
Maana baada ya kuiamini kweli, moyo wangu ulifanywa imara na shetani kwa vyakula, nikalaumu wazazi, nikachukia wazazi, nikaenda kwa mpango ya kando, nikaenda kwa machafu.
Because after believing in the truth, my heart was established in meat, and I blamed my parents. I hated my parents. I went to infidelity. I went into uncleanness.
Ni mke, moyo wangu ulifanywa imara kwa vyakula, hata nikaingia dhambini kwa vita vya nguo tu nyumbani.
You as the wife, and you established in meats, and I went into sin because of fights of raiment at home.
Maana mume hanibadilishi nguo na ana mzigo na karo ya watoto.
Because my husband doesn't buy dresses for me, and he has a lot of school fees to pay.
Mwambie Bwana nisamehe.
Tell the Lord to forgive you.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Yesu. Kila anayekujia mchana wa leo Baba, sikia kilio chake, ukasamehe watu wako na hukumu ya milele hata wakatubu kwa kuacha mafundisho ya kwanza, kwa sababu ya mioyo yao kufanywa imara na shetani kwa vyakula, ile neema ikaondolewa mioyoni mwao, wakarudia dhambi, wakarudia machafu, manunguniko, uchungu, vita kanisani kwa sababu ya tamaa za mali. Samehe watu wako Bwana, hata leo ni wahubiri, ni washirika, leo wamekuwa kana kwamba hawakuona ishara, maana walifika mahali mioyo yao ikafanywa imara kwa vyakula. Mbona sina maendeleo? Mbona sioni kuinuka? Wakaacha ile njia ya kuwainua ni kukutolea wewe. Ndio maana leo wana masumbufu, wakaingia uchungu kama Miriamu na Haruni walivyoingia uchungu na Musa. Kwa nini ameoa mwanamke Mkushi? Kwani sisi ni na Mungu? Walishikwa na ukoma, kunungunika kukaleta ukoma kwa Mariamu. Kwa hivyo dhambi ni dhambi. Bwana, samehe watu wako, ukaumbe mioyo yao walio hapa, walio nje, na kila atakayesikia ujumbe huu baada ya injili hii, ambaye hana nafasi, yuko kazini, akuombapo Bwana kamsikie, umsamehe kila mahali amerudia mafundisho ya kwanza, umuponye moyo uliofanywa imara kwa vyakula, uregeshe moyo uliofanywa imara kwa neema ule wa kwanza tuliokuwa nao kwa kusikiza baba missionary na wahubiri wake, hata tukaona baraka. Sante Bwana kutenda. Hebu ndugu mpendwa, mbona Mungu afanane amebadilika? Mbona Yesu afanane amebadilika? Mbona Yesu afanane amebadilika? Hata leo iwe kuna magumu, hayawezekani kwa Mungu. Ndio tumewekewa njia nyingi chini ya jua. Una uhuru wa kwenda utakako.
Son, you have ways in going to where you are.
Unapoona jambo limekujia na umeomba halijafanyika, una uhuru wa kwenda kokote na kutafuta imani baadaye kwa lile ambalo una imani nayo.
When a problem comes to you and you're praying and it's not happening, you have the freedom to go anywhere and seeking whatever place you want to go, in whatever you've got.
Lakini si kwamba uwezo wa Mungu haufanyi kazi.
But it doesn't mean the power of God is not working.
Ni wewe ulifika mahali ukaacha mafundisho ya kwanza.
It's you who got to a point and you forsook the first teaching.
Mwambie Bwana nisamehe, na Bwana atakusamehe.
Tell the Lord to forgive you, and God will forgive you.
Mwambie Bwana niambie moyo ulio imara kwa neema, uaminio haki, uniponye moyo uliofanywa imara na shetani kwa vyakula.
Tell the Lord, create me a heart that is established in grace and believing in righteousness. And you heal me, a heart that was established by the devil in meat.
Ndio maana nimejaa manunguniko.
That's why I'm filled with murmuring.
Ni baba naye kitia watoto wangu.
I'm one who feeds my children.
Wengine ni mababa humu wanashinda vikao vya kunungunika kanisa mijini mwao na wake zao.
We have fathers here. They stay in councils of murmuring the church, in their homes with their wives.
Mbona yule ana maendeleo?
How comes one has prosperity?
Ni kuonyesha wanapora mali ya kanisa.
It means they are taking the wealth of the church.
Wanabarikiwa, wanatolea Mungu.
They are being blessed because they are giving to God.
Lile wewe walitukia wao kwa vichache vyao wanatolea Mungu, anafanya mlango.
The way you hate, and God doesn't make a way.
Wengi ni mababa, ni wamama wanaangusha watoto wao.
So many are fathers and mothers who are misguiding their children.
Ni nchi zinazonyeshewa mvua mara kwa mara, mafundisho ya Kristo Yesu, lakini hawazai mema, wanazaa miba
This is an earth that is being rained on, and the teachings of Christ Jesus, they are not bringing up forth good things, but thorns and briars.
na magugu. Ndio unaweza kuona wanao hawana mbele wala nyuma, nyumba yako ni kavu saa yote.
That's why you see their children are destitute. Your home has a lot of destitution.
Tangu unung'unike umepata nini?
From the time you murmured, what have you got?
Mbona moyo wako umejazwa imara kwa manung'uniko?
How comes your heart is established in murmuring?
Mwambie Bwana, kutoka leo ni basi, nijalie moyo uliojazwa neema, umefanywa imara kwa neema.
Tell the Lord from today it's enough. Enable me a heart that is established in grace.
Hebu tumuombeni Mungu sote, kusudia mchana wa leo.
Let's all pray to God. Be determined this afternoon.
Mbona uangamie?
How comes you're shut out?
Mbona ufungiwe nje? Mwambie Mungu wa mwanzilishi, nilikuona lakini nimeacha mafundisho ya kwanza.
Tell God of our founder, I saw you, but I've forsaken the former teachings.
Mungu atakuregeshea moyo uliofanywa imara kwa neema, si kwa vyakula.
And God will bring out the heart that was established in grace and not in meat.
Mhubiri, mshirika, sante Mungu wetu.
To preach and the follower. Thank you, Lord Jesus.
Tunakushukuru Mungu wa Baba Missionary. Tazama Baba, watu wako walioona ishara leo wafanane, hujaonekana kwao Bwana. Hata wageni waje warithi mema, wageni waje waone nguvu zako, badala ya wao uendelee kudhihirika maishani mwao, wawe na baraka hata wasiwe na mahali pa kuweka. Agano hilo halitimii kwao, maana mioyo yao shetani aliiwinda ikafanywa imara kwa manunguniko, kwa malaumu, kwa vyakula mijini mwao, wao na wake zao na waume zao na watoto wao.
Not established, Lord, And that is why, Lord, you
Ni mke nyumbani amejaa vita tu na muumewe, moyo wako umefanywa imara.
blessing that you are not being used well.
Hata hivyo ni kwa sababu ya mapato ya nyumbani, hana kutii.
Us, your people, because I'm established in meat and not in grace. Lord, you have enabled me to be today.
Ponya watu wako, ee Mungu wa mwanzilishi,
Father, Lord, we are asking for your healing that you may enable each and every one of us, O God, to be established, Lord, in grace, so that we can no longer see troubles in our homes, but blessedness.
tujalie, semee, ponya, okoa Baba, aliye hapa, aliye nje, moyo wako ukaufanye imara kwa neema yako Bwana, si kwa vyakula.
You've seen, Lord, we are established in murmuring, in fights, in lack of obedience, in lack of honoring, oh God.
Moyo uliofanywa imara unafundishika, unaongozeka, unakutii, unakutoa kwa hiari, unakutumika kwa hiari, hauna manunguniko, unakungoja, unakutii mume, unakuheshimu wazazi.
And that's why, Lord, you have left us, oh God. Father, Lord, forgive us. Forgive each and everyone who comes into you, Almighty Father. Forgive each and every one of us, Almighty Father. Have lived, Lord, being established, Lord, in meat. We are not being submissive. We are not doing what's right before your eyes.
Sante Mungu wetu, tunakushukuru. Semee watu wako Baba Mungu wa mwanzilishi, umetukumbuka na kila aliyefungiwa nje, semee Baba, ukamregeshe ndani, maana amejua leo kila aliyenena asiyofaa.
We tend to get into murmuring, Lord, and lots of sins, Almighty Father. But because, Lord, your plans are good for us. And that is why, Lord, you have been enabled to use the servants of God for us, Almighty Father.
Regesha watu wako kwa zizi Baba, kondoo zako Bwana, mbona usifungie nje? Mungu wa mwanzilishi, rudia watu wako Baba, maana nao wanakurudia mchana wa leo, tangu mhubiri mpaka mshirika, tangu mhubiri mpaka mshirika.
Lord, I pray for your forgiveness this afternoon. Lord, I pray for your forgiveness this afternoon. Forgive us all, Almighty May you bring out your grace this afternoon.
Ndio maana leo misiba mikubwa inakuja ndani ya kanisa, maana wamerudia dhambi.
May you bring out your grace this afternoon. May you bring us the grace, oh God.
Na wewe ulimuonya yule mtu uliyemponya pale birikani, kamwambia rafiki, usitende dhambi tena, yasije yakukupata yaliyo makubwa zaidi ya hayo.
Oh God, may you establish us in grace, Almighty Father. And forgive us in the mighty name of May you establish us in grace, oh God, so that we can get into your blessings in the mighty name of so that you can get into your everlasting peace and love.
Maana yake moyo wake ufanywe imara, kutii kweli, kuacha mabaya, kupenda, kuheshimu.
So that, Lord, you can get into wholeness, Almighty Father in heaven.
Hatusikii alirudiwa na magonjwa.
Thank you, Jesus, for your forgiveness.
Sante Mungu wa mwanzilishi, kufanya imara mioyo ya watu wako, tangu vijana, wasichana, wazee, wa mama, hata wahubiri, wakaihubiri Injili kwa moyo, mioyo yao ifanywe imara kwa neema, kupenda watu, kupenda watu, si kujipenda wao, ili wafikie baraka ulizowaitia kwa kazi yao.
Thank you for your forgiveness, Lord. Thank you, Father, for establishing us in grace, oh Thank you for establishing each and every one of us, Lord, in grace. Father, be glorified and magnified in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father.
Sante Baba kutusamehe, kutuokoa, kutuponya kwa jina lako tukufu.
Thank you, Jesus, for your forgiveness. Thank you, Lord, for saving us. Thank you, Lord, for remembering us, Almighty Father.
Sante Bwana kusamehe walio hapa, walio nje, kila aliyeacha mafundisho ya kwanza na amefungiwa nje.
Thank you, Jesus, for your forgiveness, Almighty Father. Oh, Father, Lord, I
Mungu, rehema zako naamini utamjalia kurudi, maana ulisema hayo tutafanya, Bwana akitujalia.
be magnified and glorified and be exalted, O Jesus.
Neema yako ikawajalie Baba, ukaponya watu wako Baba, maradhi yaliyowarudia kwa mioyo yao kufanywa imara kwa uchungu, kwa manunguniko. Wengine walinungunika hata viongozi wa kanisa wakawasonya, wakasikia uchungu, wakasikia kusinywa. Dhambi ya uchungu na kunungunika kiongozi ilimfanya Miriamu ashikwe na ukoma. Ukoma hujui ni mapigo gani yatakujia.
Hujui utanyang'anywa uwezo wa kushinda dhambi. Hata uone umeingia dhambini ambayo hata ustahili. Hata uone umeingia kwa matatizo ambayo hustahili. Kijana, mzee, mhubiri. Walipomnung'unika Musa na Mungu, wana wa Israeli walirudiwa na zinaa, ulevi pale njiani, hawajafika Kanaani. Lakini Musa akasema, aliye upande wa Mungu aje upande wangu. Leo ni siku ya kurudi upande wa Mungu wa mwanzilishi. Leo ni siku ya kurudi upande wa Mungu wa mwanzilishi.
Amen.
Leo ni siku ya kurudi upande wa Mungu wa missionary aliyetutoa Misri. Mrudi upande wake leo kwa kuumbika moyo uliofanywa imara kwa neema. Sante Bwana kuponya watu wako na kuokoa watu wako. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Na wokovu umekuwa
There is salvation here
kote duniani kwa wale watu waaminifu.
in the whole world